Battle kati ya S2kizzy na Abbah Process bado inaendelea baada ya Abbah Process kudai kwamba wimbo mmoja ambao anaotengeneza yeye ni sawa na nyimbo 10 za S2kizzy, huku akiongeza kwamba anatoa hits za milele yeye, S2kizzy anatoa bubblegum hits. Kwenye ukurasa wake aliweza kuchapisha maneno ambayo yalikuwa yameandikwa lugha ya Kiingereza ambayo alikuwa anasomeka: "My single song one record is equal to 10 zombies songs. So if he has 15 50 songs a year and I have 10 songs, I mean I got more songs than him. And B natoa hits za milele, yeye anatoa bubblegum za hits." Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Abbah Process ambaye ni producer kutokea hapa Bongo, baada ya kudai kwamba amekaa bila kuingia studio kwa muda wa mwaka mmoja, lakini bado watu wanaendelea kumwimba kwamba Abbah. Huku hiyo battle ilitokana na baada ya S2kizzy kudai kwamba hakuna msanii ambaye anamfikia kwa Afrika Mashariki. Yeye ni noma, ametoa mahit na ana marekodi na matakwimu ya kutosha ambayo yanaonyesha kwamba kabisa yeye ni producer ambaye amefanya vizuri zaidi kwa hapa Bongo, lakini na Afrika Mashariki. Ndipo ambapo maproducer wengine wameweza kujitokeza akiwemo Abbah. Abbah baada ya kudai kwamba wimbo mmoja wa S2kizzy ni sawasawa, wimbo mmoja wa Abbah ni sawasawa na nyimbo 10 za S2kizzy. Kwa hiyo kama atakuwa na nyimbo 50 basi Abbah mwenyewe atakuwa na nyimbo 10 tu hivyo ambavyo zinaweza kumfunika yeye. Lakini akaongeza tena kwamba nyimbo anazotoa S2kizzy ni bubblegum, yani babrish, lakini yeye anatoa hits za milele. Hili battle ilienda mbali zaidi ambapo producer Lizer Classic aliweza naye kuzungumza kwamba S2kizzy yeye ni mtengeneza beat tu, lakini sio ajue mastering wala mixing, hivyo asijivunie sana na kujisifu sana kwa kuwa yeye ni beat maker tu. Hivi ndivyo ambavyo battle la maproducer ambavyo linaendelea kwa sasa baada ya maneno ambayo aliweza kuzungumza S2kizzy Zombie kwamba hakuna producer Afrika Mashariki na Kati.